Naam, karibu tena kwenye meza ya Vickdimpoles. Kumbuka kusubscribe ili kupokea taarifa pindi tunavyozi upload. Na kuna issue hii ambayo inaendelea kutrend mitandaoni, issue ya Kimani Mbugua ambaye kwa kipindi kimoja alikuwa akihudumu katika runinga ya Citizen kama ripota, na ni jamaa ambaye alionekana kuwa mwenye talanta kubwa zaidi, lakini kuna kipindi fulani mambo yametokea na bila shaka tumeona kwamba aliweza kuingia kwenye depression, na tangia aingie kwenye depression mambo yake hayajakuwa yakienda vizuri sana. Ikumbuke kwamba alikuwa ni a controversial reporter, na kipindi kimoja aliweza kujitokeza na kusema kwamba kanisa la SDA kivyake anahisi kwamba ni cult, na hivyo ni swala ambalo liliweza kuwashangaza wengi sana, na unapata kwamba waumini wengi wa SDA waliweza kujitokeza na kumkashifu vikali sana mitandaoni kutokana na maneno yake ambayo alisema. Vilevile hayo maneno yake yaliweza kuharibia runinga ya Citizen TV kwa sababu kipindi hicho akizungumza hayo alikuwa ni ripota katika runinga ya Citizen. Yote 9-10 ni kwamba kwa kipindi fulani vilevile Kimani Mbugua aliweza kuweka wazi kwamba hawakuwepo in good terms na babake mzazi, na maoni ambayo alikuwa akiweka wengi walihisi kwamba ni maoni ya kawaida ambayo hutokea baina ya mzazi na mtoto wake, na walihisi kwamba kile ambacho Mbugua alikuwa akisema hakikuwa chanzo hasa kitakachomfanya ama ambacho kinaweza kumfanya yeyote yule kukosana na mzazi wake. Yote 9-10 ni kwamba mnamo mwaka 2021 alianza kukumbwa na matatizo ya akili, na mpenzi wake ama girlfriend yake kwa kipindi hicho aliweza kuweka wazi kwamba Kimani Mbugua aliweza kujikita katika matumizi ya dawa za kulevya ikiwemo ni pamoja na pombe kwa wingi na bangi, na ni swala ambalo kivyake anahisi kwamba liliweza kuchangia pakubwa sana Kimani Mbugua kuzama katika swala la mental issues, na hadi sasa hivi unapata kwamba amekuwa in and out of rehabilitation stations, na mpaka sasa hivi hajawahi kupata nafuu ya kumfanya arudi katika hali yake ya kawaida. Yote 9-10 ni kwamba amekuwepo in and out of rehabilitation centers, na sasa hivi ama juzi kati ameweza kuonekana akitrend mitandaoni, akionekana katika eneo mojawapo alipokuwa yupo shagi sana, na waliomuona walisema kwamba walimuona akiokota makaratasi, na ni swala ambalo kwa kweli limeweza kuwashangaza wengi sana, kwa sababu wengi walihisi kwamba kipindi yupo kwenye rehabilitation station basi bila shaka angeweza kupata nafuu, lakini unapata kwamba hakuna tofauti yeyote ambayo imeweza kutokea. Lakini unapata kwamba Mike Sonko ameweza kujitokeza kwa mara nyingine na kuamua kupeana usaidizi kwa Kimani Mbugua. Kwa mara nyingine tena Mike Sonko ameamua kwamba atakuwa anamrejesha Kimani Mbugua katika rehabilitation center ili akaweze kupewa another chance. Vile vile Mike Sonko ameweza kuweka wazi kwamba baada ya Kimani Mbugua kupona ataweza kutafutiwa kazi. Unapata kwamba ni swala ambalo Wakenya wengi wameweza kujitokeza na kumpongeza Sonko kwa kumpa chance nyingine Kimani Mbugua, na wengi wanahisi kwamba kwa kipindi hiki Kimani Mbugua ataweza kupata nafuu na atoke katika hali hiyo kabisa na kabisa. Na hivyo sisi kama Vickdimpoles tumekuwa tukifuatilia taarifa hizi, na ujio wote tutakuwa tunafuatilia na updates zote ambazo zinazunguka well-being ya Mbugua Kimani utakuwa unazipata katika channel hii. Je, kivyako unahisi kwamba ni kipi kilichangia hadi Kimani Mbugua kufika katika hali hii? Je, ni matumizi ya dawa za kulevya ama ni akili iliamua tu iende hivyo na kumpotezea talanta kijana huyu ambaye alikuwa promising sana katika tasnia ya wanahabari hapa katika taifa la Kenya? Fanya jambo la busara la kusubscribe ili wa kwanza kupokea taarifa pindi tunavyozi upload. Sisi kama Vickdimpoles tutafuatilia taarifa hizi na ujio wote utaupokea kwenye channel hii.